Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea jinsi ya kutengeneza potato wedges. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost kwenye channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Kutengeneza hii recipe unahitaji viazi vinne vikubwa. Naikata katikati kama unavyoona kwenye video. Alafu naanza kuzikatakata kama chips, lakini si nyembamba sana kama chips. So sasa nitakatakata zote alafu nitaonyesha inavyotakikana iwe. Kama mnavyoona nimemaliza kukatakata viazi vangu na vimekuwa hivyo. Sasa kwenye sufuria ninaweka maji mililita 900 ama waweza kutumia lita 1. Alafu nawacha iwe moto kama mnavyoona, iwe karibu kuchemka. Alafu ninatia viazi vyangu nilivyokatakata na ninatia chumvi kiasi. Nawacha ipikike, lakini sitopika yote, nataka ipikike tu nusu. Nitaitoa kwenye maji na niwache iwe baridi. Kwenye bakuli weka vijiko 4 vikubwa corn flour, vijiko 2 vikubwa unga wa kawaida, kijiko kimoja kidogo masala, nusu kijiko kidogo pilipili manga, nusu kijiko kidogo oregano na chumvi kiasi, na kijiko kimoja kikubwa ufuta ama simsim. Changanya vizuri. Baada ya kuchanganya, ongeza vijiko 2 vikubwa siki na maji kidogo. Koroga, uangalie kama bado inahitaji maji. Ukiona bado inahitaji maji, ongeza tena maji na ukoroge vizuri. Changanya mchanganyiko wako mpaka uwe mwepesi kama unavyoona kwenye video. So mchanganyiko wangu uko tayari kama mnavyoona. Sasa naweka viazi vyangu ambavyo vishakuwa baridi na nafinika nayo unga vizuri. Sasa nitaweka kwenye freezer dakika 20 hadi 30. Baada ya kuiweka kwenye freezer na ikishakuwa baridi, anza kuzikaanga kwenye mafuta ya moto sana. Kaanga mpaka viwe golden brown kama mnavyoona kwenye video. Na potato wedges zetu ziko tayari. I hope mmependa recipe yangu ya leo na I hope mtajaribu, kwa sababu watoto na watu wazima kila mtu atapenda. Kama umependa usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Bye.